Uzuri tu ni kwamba safari hii ni huu mradi tumeufanya kwa fedha zetu wenyewe za ndani na hata publisher pia ni wa kwetu. Kwa hiyo inaleta tofauti, na kuanzia sasa hatutasubiri tena miaka 10. Zile annual supplement tutakuwa tunahakikisha kwamba tunazitoa ipasavyo ili tunapokuja kufika baada ya miaka 10 mradi usiwe mkubwa sana.
Hizi juzuu, lakini pia imebainisha marekebisho kwa kila sheria iliyomo humu kwamba ni marekebisho gani yaligusa vifungu gani na yalirekebishwa na sheria gani kwa ajili ya urahisi wa kuzipitia. Mheshimiwa Jaji Mkuu, kama alivyosema Mheshimiwa Attorney General, zoezi hili Mheshimiwa Jaji Mkuu unalifahamu, tumeanza kwa muda mrefu na bahati nzuri wewe umekuwa unatusaidia katika kila hatua na tumefanikiwa kuingiza marekebisho yote na cut off date yake ni mwaka 2023 Disemba. Kwa hiyo tumeingiza marekebisho yote mpaka mwaka 2023 Disemba, na kuanzia 2024 mpaka sasa tunakamilisha sasa ile annual supplement ambayo itakuwa na marekebisho mengine yote yaliyofanyika kuanzia Januari 2024 mpaka sasa, na tutayatoa hivi karibuni, zikiwemo pia sheria za uchaguzi kwa sababu zilitungwa baada ya kuwa cut off date imefika. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji Mkuu, tunazo seti sita tumezileta hapa kwako. Seti tano ni kwa ajili ya mahakama. Nilikuwa naongea na msajili mkuu, sisi tumesaidiwa sana na mahakama katika hili zoezi. Lile zoezi la mwaka 2019 lililohusisha sheria za kodi na sheria za mahakama kwa kiasi kikubwa lilikuwa financed na mahakama kupitia ofisi ya Mheshimiwa Jaji Kiongozi.
Mimi naomba ushirikiano uliopo kati ya Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali na mahakama udumu. Halafu Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ni wadau wakubwa kwenye mahakama, kwa sababu kama unavyofahamu Attorney General ni member wa Judicial Service Commission ambayo ndio highest organ, administrative organ kwenye mahakama. Hawa hawa ndio wanapendekeza, ndio wanaajiri, ndio wanapendekeza majaji wanaenda kuteuliwa kuwa majaji, ndio wanateua viongozi wengine, wanatoa maamuzi, ndio mamlaka ya nidhamu na mambo yote. Kwa hiyo sisi tunaendelea kuwa na imani kwamba mahusiano yetu yataendelea kuimarika.